Nimesikia mbiu.
Na tunakushukuru pia mtazamaji na msikilizaji ambaye umeendelea kuungana nasi. Mikutano hii ni muhimu sana kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Na Mungu anaendelea kutufundisha siri ambazo endapo tutachagua kuzitii na kuzifuata na kuzizingatia, zitaleta mapinduzi makubwa katika maisha yetu ya kiroho, lakini pia katika maisha yetu ya kila siku. Mikutano hii na mafundisho haya yamelenga kuboresha familia zetu. Tumejifunza na tumshukuru sana mchungaji mtumishi wa Mungu kwa mafundisho mazuri ya mambo ya sheria ya ndoa na taratibu mbalimbali, ili kwamba tuendelee kuishi katika namna inayomtukuza Bwana kwenye ndoa zetu. Na hivyo basi mchana wa leo tunaendelea na kisa cha familia ya kwanza iliyowahi kuishi duniani. Niliwaambia nimekichagua kisa hiki katika mikutano hii kwa sababu kina uhalisia wa maisha yetu ya kila siku. Yale yanayoendelea katika familia hii yawezekana ndiyo yanayoendelea kwenye familia yako, ndiyo yanayoendelea sehemu yako ya kazi, ndiyo yanayoendelea kwenye moyo wako. Na jana tukaangalia jinsi ambavyo Kaini alipeleka sadaka, Habili naye akapeleka, lakini Mungu hakumkubali Kaini wala sadaka yake. Badala yake akamkubali Habili na sadaka yake. Na tuliona ufanyeje ili ibada yako ikubalike, sadaka yako ikubalike, na kila unalolifanya kwa Mungu likubalike. Leo tunapiga hatua moja mbele zaidi. Jiulize, mikutano hii inapoendelea na mafundisho haya yanapokufikia, unafanya maamuzi na mabadiliko kiasi gani katika maisha yako? Au unaendelea kubakia yule yule? Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, leo tutashughulika na fungu la 5, sehemu ya mwisho ya fungu la 5. Maana jana tulikomea fungu la 5 sehemu fulani. Biblia imeandika hivi. Tuanzie fungu la 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Fungu la 5, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Haya, sehemu inayofuatia ndiyo tunashughulika nayo sasa. Kaini akaghadhabika kidogo sana, uso wake ukakunjamana. Tuombe. Baba mwema, muumbaji na mkombozi wetu, tumekuja tena kwa ajili ya kulisikia neno lako. Kubali kunena nasi katika mikutano hii, nena na msikilizaji na mtazamaji anayetufuatilia mahali popote pale alipo, kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Tusogezwe mbele zako, tutakaswe na maisha yetu yabadilishwe, ili tukafanikiwe katika kila tulitendalo. Shinda wivu ufanikiwe. Mojawapo ya jambo ambalo leo ni mtihani mkubwa kwa wanadamu walio wengi ni kushindwa kuhimili pale unapoona mwenzako anafanikiwa, anainuliwa, mambo yake yanakwenda kwenye viwango vya juu, ili hali wewe mambo yako yako vile vile na bado ukabaki kufurahi. Ni wachache. Halo? Wengi wanapoona wenzao wakifanikiwa, sikilize vizuri, mara nyingi wanaingiwa na kitu kinaitwa wivu. Na mapema tu nikwambie kwamba wivu ana watoto wake. Halo? Mtu akisha kuwa na wivu, usiulize juu ya hasira kwa mtu huyo, usiulize juu ya tamaa kwa mtu huyo, usiulize juu ya chuki kwa mtu huyo, usiulize juu ya ghadhabu kwa mtu huyo. Hao wote ni watoto wa wivu. Yaani ukishamuonea mtu wivu kwamba kwa nini yeye ainuliwe, kwa nini yeye afanikiwe, kinachofuatia ni kutamani pale alipo wewe uwepo. Na ikiwa wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, ndilo tatizo la shetani.
Alikuwa malaika, tena akiitwa Lucifer, tena afunikae, tena aliyependelewa, lakini ikafika mahali akaanza kuona kama hatendewi haki. Akaanza kumuona Mungu ambaye ni Yesu Kristo kwamba mbona yeye anaabudiwa na mimi siabudiwi. Wivu ukaingia. Na wivu ulipobisha hodi na akaufungulia ukapata nafasi kwenye moyo wake, tamaa ikafuatia. Maana yake akatamani kuwa sawa na Mungu. Na haikuishia hapo, hasira ikajaa, akaanza kumchukia Mungu na hata hakuona mema yoyote kwa Mungu. Na ndipo akajawa ghadhabu, vita ikaanza mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo ndugu zangu, baina ya hawa vijana wawili, waabudu hawa wawili, waumini hawa wawili, ambao tena tunaambiwa walikuwa wamebeba sadaka kwenda kwenye ibada. Mmoja sadaka yake inakubaliwa na yeye mwenyewe anakubaliwa, mwingine sadaka yake haikubaliwi maana yeye mwenyewe hajakubaliwa. Sikiliza majibu. Yule aliyekataliwa na sadaka yake, kinachofuatia Biblia inasema Kaini akaghadhabika. Ghadhabu ni kaka yake na hasira. Halo. Kwa maana ya ghadhabu imevuka hasira. Ghadhabu ni mtu ambaye amekasirika lakini amefikia kiwango ambacho hawezi kubadilika kiasi kwamba anatafuta kulipiza kisasi. Halo. Kwa hiyo anayemghadhabikia ni nani? Moja, anamghadhabikia ndugu yake ambaye yeye amekubaliwa. Na jana tulikubaliana kwamba moja ya vitu vilivyopelekea sadaka ya Kaini ikubaliwe, mojawapo ni kwa kuwa ilikuwa bora. Aha, nisikilize vizuri, elewa hili mapema. Siku zote unapofanya mambo kwa ubora, unapofanya vitu kwa ubora, tegemea watu kutofurahishwa na mambo hayo. Kama umenisikia punga mkono useme amina. Yaani kama unataka wewe upendwe pendwe tu na watu wakuoneone tu, wakufurahie furahie tu, fanya mambo ya kawaida kawaida. Hakuna atakaye kuchukia wala hakuna atakaye kuonea wivu, maana una vitu vya kawaida ambavyo hata wao wanavyo. Lakini kama mambo yako ni ya ubora, mambo yako ni ya viwango, mambo yako ni standard za juu, nisikilize, tegemea kuonewa wivu, tegemea hata kuchukiwa, tegemea hata kufanyiwa figisu. Tena wanaokufanyia hayo sio watu wa mbali, sio wa mbali, ni wa karibu. Nataka niongee na wewe hapo nyumbani. Adui yako mkubwa wala hatoki kwa jirani, anatoka humo humo ndani ulipo. Hapo ofisini ulipo, mbaya wako na anayefanya mambo kwa ajili yako na anayekupangia mabaya hatoki mbali, uko naye hapo. Kwa nini ninasema hivyo? Hebu angalia, anayeanza kumchukia Kaini, kwa maana ya Habili, sio mtu mwingine, ni kaka yake, tumbo moja, wanayeabudu naye kanisa. Simseme, wanaabudu naye kanisa, wanaimba naye kwaya, wanaishi nyumba, wanafanya kazi. Watu hatari ni wale watu wako unaosema watu wangu wa karibu. Waangalie sana, hao ndio watu wabaya na hatari kwenye maisha yako. Halo, Mafinga mpo? Bwana asifiwe. Anasema Kaini alipoleta sadaka, alipokataliwa na sadaka yake ikakataliwa, ndugu yake alipoleta sadaka iliyokuwa bora, iliyokuwa nzuri, akamkasirikia. Tena anasema akajawa na ghadhabu na uso wake ukakunjamana. Kumbe hasira hazijaanza leo. Yaani unashangaa tu nyumbani au kazini, mtu tu amekununia. Umewahi kukutana na mtu wa hivyo? Yaani ukiliona hilo, ningekuwa mimi ndio wewe, ningejua hapa Nimefanya kitu cha ubora. Maana kama hujafanya kitu bora, hakuna uwezekano wa kuchukiwa. Maana unafanya kitu cha kawaida, lakini ukifanya kitu bora, halo, usitegemee yule asiye na kitu bora kukupenda. Usitegemee. Usitegemee. Kwa hiyo leo watu wengi wamejawa chuki, watu wengi wamejawa wivu, watu wengi wamejawa kijicho, watu wengi wamejawa na tamaa, wanatamani mafanikio ya wengine. Sio kwamba wanajishughulisha ili na wao wafanikiwe, lakini wanatamani wenzao washushwe, halafu wao wafanyeje? Wapande, wapandishwe. Haiwezekani. Ndio maana mchana wa leo tunasema shinda wivu ufanikiwe. Yaani kama bado wewe, nisikilize, utajuaje una wivu? Nisikilize, ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Kama nimesema kama mwenzako, haijalishi yuko wapi, inaweza kuwa ofisini, inaweza kuwa kanisani, halo, inaweza kuwa kwenye biashara, inaweza kuwa mtaani. Ukimuona mwenzako amefanikiwa kwenye jambo fulani, amelifanya kwa uzuri na kwa ubora kiasi kwamba mpaka watu wengine wamevutiwa, wanampongeza, lakini wewe kinachotokea kwenye moyo wako unasikia kama haufurahishwi sana na kitu kile. Wala uhitaji mganga akupigie ramli akwambie una wivu. Wewe ni dhahiri una wivu. Yaani kiasi kwamba huwezi kupongeza jambo zuri la mwenzako, una wivu. Na usipoangalia tamaa inakuotea. Na sio tamaa tu, chuki itazaliwa. Na sio chuki tu, ghadhabu inazaliwa. Halo? Na huwezi kutokeza. Biblia inasemaje? Mchungaji, tusomee katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 fungu la 36 ili msikilizaji na mtazamaji na muabudu uliyekuja kwenye makambi haya uelewe kwamba kuna watu wa hatari. Wakati mwingine tunaishi nao, tunaabudu nao, tunatembea nao, tunafanya nao kazi, lakini hatuelewi. Ndiyo maana ni salama kukabidhi maisha yako kwa Yesu, sio kwa mtu. Acha kutegemea watu. Watu wanaweza wakabadilika muda wowote, na watu wanaweza wakakumaliza. Kuna wakati wanamuziki wanaimba nyimbo ingawa ni za kidunia, lakini zinatafakarisha. Nadhani kuna wimbo huu amewimba ni Red JD nadhani. Anasema kuna watu na viatu. Siku moja nikawa najiuliza, hivi aliwaza nini akaimba hivi? Nikasema kiatu kwani kazi yake ni nini? Sawa, unakivaa, lakini kazi yake ni nini? Ni kukanyaga. Yaani kuna aina za watu wao siku zote ni kukanyaga wengine tu. Ni kukanyaga wengine tu. Maofisini wanakanyaga, makanisani wanakanyaga, nyumbani wanakanyaga. Swali, wewe ni mtu au ni kiatu? Na wengine ni Wakristo. Na wengine wanakwenda kwenye ibada. Jamani, hivi huyu Kaini alikuwa ametoka wapi? Ibadani. Na ametoka kutoa sadaka, lakini kumbe anatoka kwenye ibada, anatoka na wivu, anatoka na chuki, anatoka na mipango ya hatari. Nafuatilia kisa hiki uone hatima yake, mpaka aliua Mkristo, anamuua ndugu yake kabisa. Ndio maana angalia sana, ikiwa kuna mtu unamchukia, ukweli ni kwamba umeisha ishika barabara ya kwenda kuua bila kujua. Ni nafasi tu imekukosa, ni uwezo tu umekukosa, lakini ukweli, hasira ikikaribishwa moyoni, wivu ukikaribishwa moyoni, chuki ikikaribishwa moyoni, tamaa ikikaribishwa moyoni, ghadhabu ikikaribishwa moyoni, matokeo yake ni kuua. Mchungaji, soma Mathayo sura ya
Mathayo sura ile ya 10:36, Biblia inasema,
10 fungu la 36. Sikiliza Mungu anavyozungumza nasi mchana wa leo.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ehe. Jamani, wabaya wa mtu ni wapi? Wanatoka mbali. Anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Hao ndio wanaweza wakammaliza, wakamshusha, wakamletea machozi, wakamletea maumivu. Na wengi hapa mnaonitazama na kunisikiliza, kuna mambo yanawaliza, kuna mambo mnahangaika nayo, kuna mizigo mnayo mioyoni. Na kwa taarifa yako, waliokusababishia hawako mbali, ni watu wa nyumbani mwako, wale wale unaoabudu nao, wale wale unaofanya nao kazi, wale wale unaotembea nao, wale wale unaoshughulika nao kwenye biashara. Ikiwa watamwacha Mungu na wakaamua kutembea katika njia zinazowapendeza, wanaweza kugeuka kuwa mwiba kwako. Hebu mwangalie Kaini, ghafla tu amegeuka kuwa mwiba kwa ndugu yake Habili. Amegeuka kuwa mwiba kwenye familia. Ngoja nikwambie, ukiwa na mwanamume ambaye ameiacha njia ya Bwana, au mwanamke au watoto walioiacha njia ya Bwana, au ukawa kazini una bosi aliyeiacha njia ya Bwana. Maana tatizo la Kaini ni kwamba amechagua njia yake mwenyewe akaacha njia ya Bwana. Hata alipoleta sadaka alileta inavyompendeza yeye na sio inavyompendeza nani? Bwana. Nataka nikwambie, ukiwa na mtu wa namna hiyo, jiandae kulia machozi, maana atakufanyia vituko ambavyo hata hujawahi kufanyiwa. Watu wenye roho kama ya Kaini, ambao sio kwamba hawasali, kusali wanasali, kanisani wanakwenda, michango wanatoa, kwaya wanaimba, kazi ya Mungu wanafanya, lakini mioyoni mwao Mungu anapowachunguza wamejaa wivu, wamejaa visasi, wamejaa sura za kuchukia, wamejaa kila aina ya uchafu. Wewe ni wa namna gani? Kaini akaghadhabika, uso wake ukakunjamana. Leo kuna wanaume wamekunja sura kwa wake zao. Wakati anamchumbia alikuwa anampenda, anamwambia sijaona, eti nikilala, eti nakosa nini? Kweli ulikosa usingizi na ulikoroma. Zamani wanasema nikinywa maji eti nakuona. Sasa swali, huo upendo umekwenda wapi? Halo, roho ya Kaini, roho ya hasira. Ndiyo yawezekana alikukosea, ndiyo yawezekana, lakini hapa kumbuka ni swala la Habili kufanikiwa halafu Kaini kutofanikiwa, ndio linaloleta shida hapa. Wengi leo maofisini wana wivu, wana chuki, wana hasira, na hata wengine wanadiriki kwenda kwa waganga kwa ajili ya wenzao kabisa. Nilikwambia jana siri, ukitaka kupandishwa cheo fanya vitu kwa ubora. Na hata huyu unayemchukia ni kwa kuwa anafanya mambo yake kwa ubora. Kwani kinachomfanya Habili achukiwe ni nini? Ni ubora wake, maskini ndio unaomtesa. Alafu kwa taarifa yako, sio tu ubora wake, ni Mungu aliyemchagua. Maana Mungu ndiye alimuelekeza na kumuongoza atendeje. Kwa hiyo wakati mwingine nikutie moyo wewe ambaye wakati mwingine una watu kama Habili, unachukiwa, hata unapangiwa mabaya, hata watu wanajipanga wakushushe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hashushwi mtu hapa. Maana kwa taarifa yao hawapambani na wewe, ila wanapambana na yule unayemtumainia. Maana Habili nyuma yake alikuwa anamtumainia Mungu, na aliyempelekea sadaka ni nani jamani? Ni Mungu. Kwa hiyo maisha yake ameyakabidhi kwa Mungu. Unapoanza kupambana na Habili kwa sababu ya mafanikio yake, unapambana na Mungu, na kwa taarifa yako hapo hautatoboa. Huwezi. Huwezi. Ndio maana wale mliochagua kumtegemea Bwana katika maisha yenu, usiogope kundi la watu fulani linapokuchukia. Songa mbele kwa ujasiri, maana hawakuchukii wewe, hawapambani na wewe, wanapambana na mfalme wa wafalme uliyemchagua, unayemtetea, unayesimamia mambo yake, unayetembea kwa njia yake, na hivyo huyo atasimama upande wako kukutetea.
Ngoja nikwambie, hata wakati fulani wanaweza kudhani wamefanikiwa. Hivi unajua hata Habili, haka kajamaa kalifaulu kumuua. Lakini Biblia inasema, nilipenda fungu tulilolisoma jana, kwamba ingawa amekufa angali akinena. Haleluya! Na hata hivyo amepumzika tu. Tuna uhakika wa kuwa naye mbinguni, maana ni mfia dini wa kwanza. Ni mtu aliyekufa lakini hakukubali kutenda uovu wowote. Kwa hiyo hata wakifaulu, tuliza moyo, hawajafaulu, ila Yesu amefaulu kukupumzisha tu kwa muda. Baadaye watakuona ukipaa kwenda mawinguni. Halo, saa inakuja. Maana hata hivyo haya maisha ni ya muda tu, na Kaini hakuwa anayehangaikia haya, alikuwa anahangaikia wokovu. Habili, I mean, asante. Habili hakuwa anahangaikia ya hapa, alikuwa anahangaikia wokovu. Ila Kaini anatafuta ushindi wa hapa duniani. Nionekane nimekubaliwa, ninapendwa, nina cheo, nimefanikiwa. Leo kuna mtu, unajua kuna watu, dunia ina watu jamani. Alafu na nini tena? Sio mimi nimesema, ni ule wimbo tu wa yule mtu. Lakini una maana kwamba na viatu. Yaani unakuta mtu tu jirani yake maskini kapambana kwenye biashara halali, anahangaika, anajaribu hii biashara, anarudi anajaribu hii, mwisho kanunua kagari. Eti mtu anavuta mdomo. Hata jirani anakuja anashusha kioo, anamsalimia, habari za asubuhi. Halo. Watu wenye wivu. Maofisini mlikuwa naye, baadaye mwenzetu amepandishwa kacheo tu kidogo, unashangaa unamsalimia hata hakuitikii. Nisikilize, usihangaike naye, ni kwa kuwa una vitu bora kuliko yeye. Kikubwa tu na wewe ukifanikiwa usipandishe mabega. Tulia kwa Bwana. Tuliza kiburi. Biblia ina kisa kimoja cha pekee sana. Ninakipenda maana kinaonyesha jinsi ambavyo ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakuinua. Na Mungu akikuinua, kuna watu kama tunavyosoma hapa hawatapendezwa na kuinuliwa kwako, na hao hawatoki mbali, ni watu wako wa karibu. Ila habari njema ni hii, usihangaike nao, Mungu atahangaika nao. Katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 kuna kisa cha pekee sana ninachokipenda mahali hapa. Hesabu sura ya 12 tunakutana na watu wengine wenye wivu kama alivyokuwa Kaini, wenye ghadhabu. Yaani wanakasirika tu kwa sababu mwenzao, tena sio mwenzao, ndugu yao, mshiriki mwenzao, mwimbaji mwenzao, muabudu mwenzao ameinuliwa, wao wakabaki pale. Eti hiyo inawauma. Hebu mchungaji soma kuanzia fungu la kwanza
Biblia inasema,
na fungu la pili, alafu nitaelezea kidogo.
kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi.
Ndiyo.
Wakasema
Sikiliza, hawa ni ndugu zake na Musa, tumbo moja, wamezaliwa pamoja, wamenyonya titi moja, wanasali kanisa moja, wanakaa nyumba moja, ila wamemgeuka ndugu yao.
moja.
Fungu la pili wakasemaje?
Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu?
Wakasema, je,
Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Jamani, kwa hiyo maana yake wakati wanaongea Musa alikuwepo au hakuwepo? Musa? Haya, turudi kule. Ila wakati wanaongea nani aliyesikia? Bwana akasikia maneno. Twende taratibu. Kule wakati, turudi kule kwa Kaini na Habili. Wakati Kaini anaghadhabika na uso wake unakunjamana, ni nani aliyejua kwamba ameghadhabika?
Mkisoma fungu linalofuatia jioni tutaliangalia. Bwana anaanza kumwambia na kumuuliza maswali, kwa nini unaghadhabika? Maana yake ni nini? Nisikilize wala usiogope. Wakati mabaya na watu wabaya wanapoanza kupanga mabaya juu yako, yuko Bwana wako anayewasikia. Usiwe na wasiwasi. Na mara zote mabaya yako yanapopangwa hata wewe hujui. Yawezekana yanapangwa na mtu wako wa karibu, mume wako, mke wako, watoto wako, au wazazi wako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako. Nisikilize wewe muabudu wa leo, usiwe na presha. Mabaya ya wacha Mungu yakipangwa, Mungu huwa anayasikia. Alafu alivyo mwema, na kwa kuwa wanampenda, yeye mwenyewe anaingilia kati kuanza kukushughulikia. Kwa hiyo Bwana akasikia kwamba Haruni na Miriam wanaona wivu, wala hakuna jina lingine la kuliita hapo, ni wivu. Maana wanacholalamikia ile ya kusema sijui kaoa mwanamke Mkushi, hiyo achana nayo. Shida ni hii iliyotajwa hapa katika hili fungu kwamba je, ni kweli Bwana amesema na Musa tu? Kwa lugha nyepesi, hivi Musa tu ndiye anafaa kuwa kiongozi? Eti Haruni, kwani wewe huwezi? Yaani ni yeye tu kila mwaka. Ni yeye. Ni yeye. Kwa nini yeye tu hapo ofisini wamemwona anafaa kupandishwa cheo? Ni yeye. Hako ni kakikao kamekaa pembeni. Kana mwenyekiti na katibu. Sijui kama walianza kwa ombi au hawakuanza kwa ombi. Mara ngapi umekaa vikao kuwateta watu kwa sababu ya wivu tu, na unawasema tena kwa maneno mabaya ili wamchafue vizuri. Musa akasema mke mwenyewe aliye naye anaenda kama anarudi, miguu kama spoku za bai. Ehe, unajua Biblia imekuandikia tu kwa ufupi, mengine haiandiki, lakini ni kama walimsema wakamtafuna mpaka wakammaliza. Ndipo Mungu akasema, Musa mtumishi wangu niliyemuita, ngoja niingilie kati. Biblia inasema lile fungu linalofuatia la 3 na lile fungu la 4, anasema Bwana kanena ghafla na Musa, fungu lile la 4, na Haruni, halafu na nani? Na Miriam, na kuambia tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Walipotoka nje, Mungu akawaambia hivi, nisikilizeni. Yaani Mungu anaongea kutoka mbinguni. Mabaya unayowapangia watu Mungu anayaona. Na mimi nakutahadharisha, usipoushinda huo wivu, badala ya kufanikiwa wewe utakuwa ni mtu wa kushindwa tu. Na wale unaotamani washindwe watakuwa ni wa kufanikiwa tu. Kwa hiyo hao wanataka kwa lugha nyepesi Musa apigwe chini, viongozi wengine wachaguliwe, na ikipendeza wao ndio wapewe nafasi. Watu wenye wivu. Mungu akawaambia, nisikilizeni. Kama akiwepo nabii mwingine au kiongozi mwingine anayefaa, mimi Mungu nitamuita awe kiongozi. Ila kwa sasa hivi, huyo ni Mungu anaongea nao, niliyemuita ni nani? Ni Musa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Musa ataendelea kuwa nani? Na kwa kuthibitisha kwamba hiki kitendo sikipendi, hata mimi Mungu, na sifurahii wivu, wala sifurahii kijicho, wala sifurahii kuwa na hasira na watu wangu. Akamtandika Miriam. Biblia inasema hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Alipoondoka tu, Miriam akapigwa adhabu ya ukoma. Alo, na mnajua ulikuwa ukipata ukoma lazima utengwe na watu. Hebu ona sasa madhara ya wivu na hasira na ghadhabu na tamaa unazoziendekeza moyoni mwako. Lazima utengwe. Wanashtuka tu hivi, Miriam ana ukoma. Hata wao wenyewe Musa na Haruni wakamkimbia, maana hawezi kuchangamana naye. Ndipo baadaye anamuita Haruni, anamwambia kaniombee kwa kaka, kaniombee kwa kaka yangu Musa mtumishi wa Mungu. Eti saa hizi ndio amekuwa mtumishi wa Mungu. Halo. Wakati walikuwa wanamsengenya muda sio mrefu.
Cha kwanza ilibidi atengwe siku 7 zipite, apelekwe uhamisho. Ndipo baadaye Musa anaomba. Halo, ndio maana nisikilize wewe mtu wa Mungu, hata kama mtu alikuchukia, wewe hupaswi kumchukia wala hupaswi kulipiza kisasi. Musa anamuombea tu, anasema kumuombea tu, Mungu msaidie mtumishi wako, ukiona vema muondolee huu ukoma. Ukoma kweli ukafanyaje? Ukaondoka. Maana Musa ameshinda chuki. Ndiye alitendewa mabaya, lakini yeye halipizi mabaya. Mara ngapi wewe unapenda kulipiza kisasi? Sikiliza, Habili na kuchukiwa kwake kote, soma Biblia mpaka mwisho, hautakuta mahali anapotafuta kulipiza kisasi, ingawa aliuawa. Na alijua kabisa kaka yake, maana anasema hata uso alianza kumkunjia. Wewe mtu akikunjia uso hujui. Sasa swali, na wewe umkunjie uso? Na leo chuki na wivu zimejaa ndani ya kanisa, kama lilivyokuwa hili kanisa la washiriki hawa wawili. Mmoja akachagua kutokumsemesha mwenzake. Sababu, oh, mwenzangu kwa nini yeye kila michango anatoa na anafanikiwa na yeye ndiye anayeonekana kukubaliwa, mimi ninakataliwa. Hivyo unajua leo ndani ya kanisa kuna watu wanachukiana kiwango cha kutokusalimiana. Ila lakini ukiwakuta wamekomaa hapa na microphone test hii, wakiimba wakaanza kutetemesha, unasikia kama hili pale inataka kuanguka. Twenenda zayu. Halo. Lakini hawasalimiani na ndugu zao. Wamekunja sura zao kama Kaini alivyokunja. Mchana wa leo patana na ndugu yako. Ushinde wivu dhidi ya ndugu yako. Ishinde hiyo hasira dhidi ya ndugu yako, maana umeishika barabara ambayo haitakuletea uzima, badala yake itakuletea ukoma, itakuletea kushindwa. Miriam kwa kumsema tu vibaya Musa anapigwa ukoma. Halo, anapigwa ukoma. Ninaipenda Biblia katika Luka, mchungaji. Luka sura ile ya 21 na fungu la 17. Sikiliza wateule kile Mungu anachokiandika kuhusiana na wema unaotenda na uchaguzi ulioamua kuchagua kama Habili alivyochagua. Habili anachagua kumtegemea Bwana, kumfanyia mambo yaliyo bora, kuwa na moyo safi, kuwa na nia safi, na Bwana anamuinua. Bwana anapomuinua tu hapa pembeni anachukiwa. Nisikilize, usiogope Bwana anapokuinua na watu wakainuka kinyume na wewe. Bwana atakupigania.
Amen.
Sikiliza hili fungu la Luka 21 fungu la 17.
Biblia inasema, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Biblia imeandikaje? Jamani, mtachukiwa na watu wangapi?
Wote.
Nisikilize. Yawezekana kwa ubora wako wengine hata wamekwambia unajipendekeza, wengine hata wamekwambia unajidaidai, wengine hata wamekwambia unajifanya unajua. Nisikilize, yawezekana pale ofisini wamekugeukia, hakuna anayekusemesha, wote wamekukunjia sura. Nataka nikwambie wewe sio wa kwanza. Hata Habili alikunjiwa sura, na hata Luka anaandika anasema utachukiwa tu kwa sababu umechagua kuwa mwaminifu kwa Bwana. Lakini nina habari njema kwako. Nisikilize. Usiziangalie chuki zao wala usiangalie wivu wao. Sikiliza hilo fungu linavyomalizia, linasema hivi.
Anasema, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu.
Ndiyo. Haleluya. Anasema ndio watakuchukia, ndio watakupangia mabaya, ndio hata wataenda kwa waganga, ndio wataleta hata madawa weke ofisini kwako, ndio watakutafuta kwa namna iwayo yoyote. Lakini habari njema ni hii, na mimi ninawatamkia wale wanaowatafuta, watu walio na viwango, watu walio na ubora, watu wanaompenda Mungu wao, hautaweza kupata hata unywele wake. Huwezi, maana analindwa na Bwana. Mtu mmoja anaitwa Yohana, mnajua habari zake, aliandika kitabu cha Ufunuo pia. Alikuwa mtu mwaminifu kwa Mungu.
Halo? Mwaminifu mno. Baadaye watu wenye hila, maana alikuwa anafundisha kweli, maana alikuwa anakemea maovu, maana alikuwa amesimama kwenye njia ya haki. Kinachomtesa Habili mpaka achukiwe jamani, ni njia aliyochagua kusimama. Wakapanga kumuua. Historia inasema wakachukua pipa la mafuta. Halo? Halo? Usifikiri wewe ni wa kwanza kufanyiwa jaribio la kuchukiwa au kuuawa au kupangiwa mabaya. Wako wengi, na mara zote Bwana aliwatetea. Nataka nikwambie tena, wanasema sio mafuta ya kawaida, ni kama ile lami tunayoona inatengeneza mabarabara, nzito kama liujiuji hivi, ikachemshwa. Maana kuna watu wana hasira na Yohana, wana chuki na Yohana, wana wivu na Yohana, wana ghadhabu na Yohana, wanataka walipize kisasi, wanasema tutakamaliza tu haka kafe mara moja na sauti yake izimike. Ngoja nikwambie, hata kama itatokea wakumalize, utamalizwa, lakini mambo yako yatabaki yanaongea na utakuwa umepumzika tu. Bwana we, pipa likachemshwa. Chemsha, chemsha na wewe. Chemsha litokote, na likatokota. Ndipo mwanamume wakamkamata kama unavyokamata samaki au kuku kutumbukiza kwenye mafuta, si ndio? Akina mama naona mnaniangalia. Wakakamata, sijui ni watu wenye uwezo, sijui ni maaskari, sijui ni wanajeshi, wakatumbukiza kwenye pipa, wakafunika, limetokota kabisa. Wakasema tumekakomesha. Wakaenda kuanza kurukaruka, kakome. Anajidaidai hapa, kenyewe ndio kanajua. Ndio eti ana sauti nzuri kuliko wote. Halo? Eti ndio anajifanya hapo ofisini anajua kuliko wote. Akome. Ninampenda Yesu. Haleluya. Ahadi yake ni ya milele. Akisema hata unywele hawataweza, anamaanisha hata unywele hawataweza. Baada ya muda wakasema nenda ufungue sasa, hiyo supu tayari imeisha pendeza. Halo, kajamaa kanatoka. Yaani wanafungua tu mfuniko, kanainuka hivi kama vile alikuwa kanaogelea kwenye glycerin. Halo. Kanatoka kana mng'ao. Wanasema haka ni kamtu kana namna gani? Ndio wanakatoa. Ngoja nikwambie, kama saa ya Bwana ya kupumzika kwako haijafika, hata wangelikuloga kwa dawa gani hawataweza. Hata wangalikuendea kwa waganga gani, wanasema mtasikia tu, wiki ijayo tu atatumbuliwa, wiki ijayo tu atafukuzwa kazi. Wanashangaa wiki inayofuata unapandishwa cheo. Maana maisha yako hayaongozwi na mtu, yanaongozwa na Bwana. Acha kuogopa ogopa watu wanapokuchukia. Ni Bwana aliyekuleta duniani, ni Bwana anayeongoza maisha yako. Ukimpenda kwa dhati na kumchagua, hakika mabaya na wivu havina nguvu juu yako. Ndipo baadaye wakasema haka kukakomesha, maana wametafuta kila namna ya kukaua hakafi. Wakakachukua wakakapeleka kwenye visiwa huko vyenye wanyama wakali na baridi kali kuliko hata hii hapa. Walipofika kule tu wakakatupa, wakasema tumekaacha huku kafe. Kakiwa huko ndiko Bwana akasema sasa huku ndio mahali pazuri ni kutumie kufanya kazi za viwango. Haleluya! Maana wewe ni mtu wa viwango. Ndipo akaandika kitabu cha Ufunuo, kitabu chenye siri nzito, kitabu chenye ujumbe mzito, akakiandika akiwa huko mpaka alipoimaliza hiyo kazi. Ndipo Mungu anaamua sasa afanyeje? Apumzike, alale. Na yeye ndiye anayeandika fungu ninalolipenda sana. Anasema heri wafu wafao katika nani jamani? Unajua kufa sio issue. Wengi tunajua tunaogopa kifo. Hata mimi jamani, kwa kweli napenda kuishi kwa kweli. Ingawa Yohana anasema kuna wakati kifo kinalipa kama umekufa katika Bwana. Na hiyo ndio tutamalizia nayo. Hata huyu Habili anayechukiwa Mungu aliruhusu afe. Maana wengine wanaweza kuuliza, sasa kweli kama Mungu ni mwema, kwa nini aliruhusu afe? Aliruhusu tu apumzike, kukwambia kwamba tayari ni mrithi wa uzima wa nini? Wa milele. Maana wote tutakufa, wema na waovu wote wanafanyaje? Hiki kifo cha sasa hivi ni wote tu. Lakini hoja ni hii, ukifa katika hiki una uhakika wa kuwa kwenye uzima. Maana kila ndio kinaleta tofauti.
Ndiyo, yawezekana kuna watu wanapanga kukufanyia mabaya. Naomba nikutie moyo. Ndipo Yohana anaandika, anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Na yeye mwenyewe anayeandika hayo, na yeye amepumzika. Haleluya. Shinda wivu kwa jina la Yesu. Kadri unavyowachukia watu na kuwapangia mabaya, ndivyo unavyojipeleka kwenye shimo la kutokuinuliwa. Maana hiyo roho ni ya kishetani. Hata kama umo kanisani, hiyo roho tu ya wivu na chuki, hiyo roho ni ya shetani, ndiye mwanzilishi wa wivu. Na mpaka leo haujamlipa, na mpaka leo ametayarishiwa moto na ataangamizwa, maana hiyo tabia ingalimo ndani yake. Mwambie Bwana akusaidie kwenye kifua chako, kwenye akili zako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako. Wivu, chuki, ghadhabu viondoke kwa jina la Yesu. Ninaomba mchana huu, kabla hatujamalizia ibada hii, nikupeleke katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Zaburi, sorry, Zaburi 37. Ni mafungu kadhaa. Ninaomba ukubali kwenda pamoja nami ukiyatazama kwa kina haya mafungu, maana yanazungumzia watu wawili tu. Ni aidha mtu aliyemchagua Bwana kwa maana ya Habili, ama ni Kaini aliyejawa hasira na wivu dhidi ya mafanikio ya ndugu yake. Mnikubalie tu niyasome haya mafungu kwa haraka, na ninapoyasoma ninaomba utafakari unaangukia upande gani. Maana mchana wa leo mbele yangu ninaona makundi mawili tu. Ni aidha ni mtu unayemwakilisha Habili, kwa maana ya mtu uliyemchagua Bwana kwa dhati, na umechagua kufanya mambo ya viwango, na umechagua kuwa mwaminifu, na kwa kuchagua huko kuna watu wanakuinukia, wanakupangia mabaya, wanakuonea wivu, wana hasira juu yako. Au wewe ni Kaini ambaye mambo yako yaliposhindwa kwenda, umegeuka sasa kuwaonea wivu wengine, una hasira nao, na hata una mipango fulani mibaya kwa ajili yao. Swali, wewe ni nani? Nikimaliza kusoma sura hii ya 37 ya Zaburi, nitaita wito. Uchague tu, unachagua kuwa Kaini au unachagua kuwa Habili. Na hii sura inaeleza mwisho wa wote wawili. Inamzungumzia mwenye haki, inamzungumzia na mtu aliye na ghadhabu, mtu aliye na hasira, anayemtazama vibaya mwenzake kwa kuinuliwa kwake, kwa kufanikiwa kwake. Na hili niwaambie wapendwa, hata kwa watumishi wanaojiita wa Mungu limo. Hata wahubiri, akiona mhubiri anayehubiri kuliko yeye, alo, lipo. Waimbaji ndio usiseme, alo. Maana hata hawa tunaosoma habari zao walikuwa waumini wa kanisa, tena wametoka kupeleka sadaka, ndipo mmoja anarudi na liwivu. Sikiliza mtunga Zaburi anavyosema. Zaburi ya 37 inasema, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema. Haleluya. Ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Haleluya. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwae katika njia yake. Mmeisikia hiyo? Umkasirikie. Acha kumkasirikia mtu pale ofisini kwa sababu amefanikiwa. Acha kumkasirikia mtu kwenye ile kampuni, kwenye ile biashara kwa kuwa amefanikiwa. Biblia inasema wala mtu afanyaye hila usimkasirikie, acha Mungu atajilipiza mwenyewe. Anaendelea anasema fungu la 8, ukomeshe hasira. Halo, ndio maana somo linasema shinda wivu, shinda hasira, shinda kijicho, shinda tamaa, shinda ghadhabu. Anasema ukomeshe hasira, Uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Si mnajua mwisho wa Kaini? Ni kutenda nini? Mabaya ambayo hata dunia ikisikia masikio yanawashwa. Fungu la 9. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hata kuwapo, bali wenye upole watairithi nchi. Watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki hunuia mabaya juu ya wenye haki, kama Kaini, na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, kumwangusha chini maskini na muhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa nini? Ndiyo ilikuwa tabia ya Kaini, utaiona jioni na kuendelea. Anapanga kumuua ndugu yake kwa sababu ya unyofu. Mara ngapi unapanga mabaya kwa ajili ya ndugu yako kwa sababu tu yeye amesimama kwenye kweli? Mara ngapi, msikilizaji na mtazamaji, mara ngapi mwabudu uliyeko hapa umekaa kikao cha kupanga mabaya kwa ajili ya mtu fulani? Mara ngapi? Fungu la 15. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika. Haleluya. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Haleluya. Anaendelea anasema, Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, nao wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukirimu. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Ninaomba Bwana akushike mkono. Ninaomba Bwana akutegemeze. Aishike mkono ndoa yako, ashike mkono biashara zako, ashike mkono maisha yako na ndoto zako na njozi zako, kama alivyomshika mkono Habili mpaka mwisho wa maisha yake. Anaendelea mbele, anasema lile fungu la 20, bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi. Nadhani hapo tulikuwa tumesoma. Twende fungu la 23. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, wala sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mchana kutwa hufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Bwana hatamwacha mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe unayenisikiliza, wewe unayefuatilia masomo haya, wewe umungoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akijieneza kama mwerezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani.
Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa, na wokovu wa wenye haki una Bwana. Yeye ni ngome yao wakati wa taabu, naye Bwana huwasaidia na kuwaopoa. Huwaopoa na wasio haki na kuwaokoa, kwa kuwa wamemtumainia yeye. Ikiwa unatamani kuwa mwenye haki na unatamani Bwana awe ngome yako, licha ya mishale unayotupiwa sasa, licha ya mabaya uliyopangiwa sasa, kwa nini usiinue mkono wako? Ikiwa unatamani uwe mwenye haki, kwa nini usisimame? Kwa nini usisimame? Simama tunapokwenda kuomba. Anasema mwenye haki mafanikio yake yako mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Shinda wivu. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Ninatamani kuita wito wa pili, wito wa pili wa mtu anayesema kwa namna moja ama nyingine, nimewahi kujikuta kwa namna moja ama nyingine nina chuki, nina wivu na mtu pasipo kujua. Kumbe nilikuwa ninajimaliza mwenyewe. Ama mimi mchungaji ninachukiwa tu na mtu, lakini sijui kwa nini ninachukiwa. Ninatamani kupitia ibada hii Bwana anitendee muujiza, nipatane na ndugu yangu. Kama kuna mtu wa namna hiyo, mmoja ama wawili, kwa nini usipige hatua fulani kusogea hapo mbele tunapokwenda kuomba? Bwana anakujua. Wengine mpaka wameambizana hatutasalimiana. Wengine mpaka wameambizana maneno magumu. Wewe unajua aidha una chuki na mtu au wewe unachukiwa. Kwa nini usifanye upatanisho katika ibada ya leo? Mungu akubariki unayetembea. Fanya upatanisho, fanya masahihisho. Na wengine tumeona kwamba wanachukia watu kwa kuwa wao wana viwango vya juu, wao wana viwango vya kawaida. Nisikilize, Bwana aliyempandisha mwenzako anaweza kukupandisha na wewe. Ni swala tu la kuamua kumwangalia Bwana. Ndio maana jioni tutakapoendelea utaona Mungu anaongea na Habili, anamwambia, anaongea na Kaini, anamwambia Kaini, ukitenda vema utapata kibali. Kumchukia mwenzako sio hoja, na wala hiyo haitakupandisha, na wala hiyo haitabadili mambo yako. Kama ni ya ovyo ataendelea kuwa ya ovyo. Badala yake mtumainie Bwana. Ndiye anayewapandisha watu, ndiye anayewainua watu. Haleluya! Ndiye anayewawezesha watu. Na kama kweli mmetembea kwa dhati kuja hapa mbele, watumishi wa Bwana, mnikubalie nimwalike mchungaji Malaki, tafadhali njoo mtumishi wa Mungu uombe kwa ajili ya kundi hili. Kuna watu wana visasi na watu, kuna watu wana uchungu na watu, kuna watu wamepanga mabaya kwa ajili ya watu. Mungu aturehemu, atufanye kuwa na ile roho ya kutowaza mabaya kwa wengine. Kaini anatoka kwenye ibada, lakini ana ghadhabu, uso wake umekunjamana, anamnunia ndugu yake kwa kuwa yeye ameinuliwa. Hiyo tabia haifai mbele za Bwana. Tuombee Mungu atusaidie na Bwana atupatanishe. Pale maofisini akupatanishe, pale nyumbani akupatanishe, kwa wale unaofanya nao kazi, kwa wale wanafunzi wenzako, watumishi wenzako, akupatanishe, akupatanishe, akupatanishe. Kumbukeni Waebrania 12:14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Bwana anatamani amani. Haleluya! Amani nyumbani, amani kanisani, amani ofisini, amani kwenye biashara. Achilia chochote ulichokuwa umekitunza moyoni kwa ajili ya mtu fulani, kiachilie. Ruhusu Mungu afungue huo moyo, hasira itoke, wivu utoke, uchungu utoke, na umsamehe kwa dhati, uanze safari mpya na Bwana atakuinua.
Funika macho yako tupate kuomba. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunalitukuza sana jina lako masaa haya ya mchana. Asante kwa ajili ya neno la mtumishi wako ambalo Bwana umenena nasi na mioyo yetu imesikia, nasi tumedhamiria kujitupa chini ya miguu yako Bwana.
Tusamehe ikiwa kuna wakati tuliingia, tukaingia katika chuki, tukaingia katika ghadhabu, tukaingia katika tamaa, tukaingia katika hasira. Bwana, tunajiachilia mikononi mwako. Tusamehe, tutakase kupitia damu ya mwanao ya Yesu Kristo, tukawe huru tangu sasa Bwana. Hii ilikuja kwa Kaini juu ya ndugu yake, na sababu ni kwa sababu mwenzake alifanya vyema akakubaliwa. Tusaidie ikiwa mmoja wetu miongoni mwetu alifanya vizuri Yesu akachukiwa, wewe Bwana, kwa nini usiendelee kumuinua? Muinue hata kama kuna mahali alijeruhiwa, lakini zidi kumtia moyo afanye kazi yako kwa ujasiri. Baba, ikiwa kuna mahali alipandishwa cheo na bado nyuma kuna kundi linamchukia, zidi kumuinua apande zaidi na zaidi. Zaidi sana. Mwekee unyenyekevu, mpe upole, ili Bwana tunapojinyenyekeza miguuni pako tuzidi kuwa salama mbele zako. Tunajikabidhi mikononi mwako. Watumishi wako hawa naweka mikononi mwako. Sasa utembee pamoja nasi, sasa utulinde, sasa ututakase, utuhifadhi, tupatie tena wakati mwingine wa kutafakari neno lako. Mtumishi wako mpatie mafunuo tena, ili ya kwamba Yesu katika viwanja hivi, katika kanda hii ya Mafinga tupate kupona. Tembea pamoja nasi, ruhusu watoto wako turudi tena wakati mwingine, kwa jina la Yesu, amina.
Bwana akatupatie mwanzo mpya katika maisha yetu ya kiroho. Amina.